Bwana fresh ndugu yangu, fresh kabisa.
Mama anakwenda.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Chama lako limefungua ligi rasmi na ushindi bwana mabao matatu.
Yes. Yeah, na leo nikasema lazima niwepo siku ya ufunguzi wa ligi. Na kwa haraka haraka tu Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao tukaotumia kama ndio uwanja wa nyumbani. Mwana wala au sio ndugu yangu?
Bana, ndio sahihi sana.
Uwanja wa nyumbani, na leo binafsi leo nimefurahi vibaya mno.
Tumeenjoy sana.
So kushinda kaka. Ah, so bwana. Pale tumeamba dume. Ah, ni hatari. Ni hatari kabisa. Tumefurahi kwa sababu leo ufunguzi wa leo magoli matatu safi. Tuko vizuri.
Bwana Mato, ukiacha furaha yako kufunga,
Hatari.
Ndio.
lakini pia Jonathan Sowah mara baada ya kufunga goli lake alitaka akashangilie bila mchezaji yoyote kumgusa. Ile ilikuwa inaashiria nini?
Ile kwa na shida hivi kwamba anataka pate nafasi, yule ni Black Lion, Simba mweusi.
Mweusi.
Akitaka kuvizia, kwanza anataka utulivu. Anataka utulivu kwanza. Alafu anaanza kunyatia taratibu.
Kidogo kidogo.
Huyo ndo Simba. Desturi ya Simba mpaka pumzi anabana. Hivi sio ndio namna ndio mnaangalia wanyama wanavyowinda.
Kimya kimya. Wanavyowinda.
Wananyatia taratibu, taratibu, wananyatia taratibu. Simba. Ndio maana Sowah alivyoshinda akataka tulieni kwanza.
Kimya, ukimya utawale pale.
Ukimo tawale. Na hiyo ni slogan ambayo tutakuwa tunaenda nayo kila baada ya mechi.
Kila mechi.
Kila mechi, yes.
Yes.
Kwa hiyo ukimya lazima utawale. Kwa hiyo ndo maana halisi ya Black Lion.
Yes.
Utulivu.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana, tumeona Suleiman Matola kwenye benchi pale. No Fadlu, no problem, magoli matatu na alama tatu.
Walisema hivi. Alafu mimi nahisi wale ni nyuma mwiko wameanzisha ya mambo. Walisema kwamba hawana kocha.
Hakuna wengine.
Sasa Matola amekuja na timu imeshinda. Najiuliza Matola sasa ni mpishi? Mbona watu wamecheza vizuri tu na ameshinda.
Tuwaulize.
Kwa hiyo tuulize Matola ni mpishi?
Tuache na swali hilo.
Matola ni mpishi nyuma mwiko? Kashinda, katisha mpira tu na watu wameshinda. Tuulize ni mpishi au kocha? Waamue wenyewe. Maana sema watu na kocha.
Watasema wao. Wao watajijibu kule.
Wachague wenyewe. Watajibu wenyewe.
Majibu wanayo lakini sahihi.
Waseme kwamba bana yule ni kocha, basi. Labda pengine kwa maanisha labda Matola ni mpishi au kwa hiyo Matola ameonyesha uwezo mkubwa sana kwamba timu hata yani yule bwana yule kweli yule ni kocha msaidizi. Na Simba asitoke, Matola asitoke.
Asiondoke.
Matola asiondoke kwa sababu ameonyesha ni muhimili mkubwa sana kwenye Simba.
Kweli.
Sasa hivi hamuhitaji tena kocha.
Sasa hivi hata taifa sasa inacheza kesho. Morocco anaweza kaondoka, Matola kabaki.
Akabaki pale.
Matola anaweza kabaki.
Na matokeo yanapatikana.
Matola akapatikana vizuri kabisa.
Matola aendelee tu.
Matola kibinafsi aendelee.
Au sio?
Matola aendelee. Yaani walisema hatuna kocha, sawa, lakini kocha ni huyu Matola kafanya kazi nzuri.
Tunaye
Wamesema kwamba tutafungwa, tumeshinda leo. Wamesema oh, Fadlu akiondoka anaondoka na kina Rushine na baadhi ya wachezaji ambao aliwapendekeza. Lakini ndio wameshinda hapa.
ndo wamecheza hao hao.
Na ndio wamecheza hapa. Na kwa tafsiri tu haraka haraka tu ndugu zanguni, Rushine ameanza kujifunza Kiswahili. Anajua kusema maziwa yamelala ni mtindi, anaongea kabisa.
Na yanakwenda kuchacha.
Yanakwenda kuchacha.
Anaelewa hiyo.
Yeah. Yaani Rushine anajua mtindi na maziwa fresh, anajua vizuri. Maziwa yamelala yanaenda kuwa mtindi. Anajua, naogopa sana. Rushine the Rock yule pa kabisa. Kwa hiyo waache ngenga ngenga nyuma mwiko kwamba oh si nini nani, timu yetu iko vizuri, Matola afanya kazi nzuri, Morocco afanya kazi nzuri.
Sawa. Naam.
Na kocha anayekuja tutampokea.
Kwa mikono yote miwili.
Waseme tunampokea airport, tutamfuata. Anatokea kwenye wapi pale kwenye meli, petoje pale?
Bandarini.
Bandari tutampokea. SGR tutampokea, yani vituo vyote tutampokea kocha wetu.
Mbezi
Tuko tayari sisi mashabiki.
Kudadade.
Hatari.
Sawa, bwana, joto la kumpata MVP wa ligi kuu bado linaendelea.
Tuko serious kabisa. Ndio.
Huku Jean Charles Ahoua wana Simba mnampigia upatu, lakini watani zenu Young Africans
Ameongezeka na nini na Soa hapo. Usisahau kumweka Soa hapo.
na Soa tena
Soa ameongezeka hapo.
MVP huyo.
bado MVP.
Na ndio maana anasema wote mkae tulieni kwanza, tulieni. Ahoua binafsi anaweza akawa ni MVP, sisi tutampokea hakuna shida. Lakini Soa vile vile MVP wao wawili bwana.
Hao wawili.
Oi,
Inabidi wawe wawili.
Na wasifananishwe na mtu yeyote.
Peleke majina mawili.
Ila leo sasa nilikuwa nishindwa kuelewa kwamba kati ya Soa yani
MVP ni yupi? Wa msimu uliopita ni yupi?
Soa na Ahoua.
leo walikuwa kama sare sare hivi.
Wenyewe kwanza walituchanganya.
Uliwaona?
Unajua tuvuruga sababu huyu mmoja ana bleach, huyu ana
Walituvuruga.
Na huyu mwingine Blitz.
bleach. Huyu anaingia kidogo imeiva na huyu imeiva.
Afu wote wamefunga magoli.
Afu wote wamefunga.
Na uzuri wake wote wamefunga.
Utofauti wa
Na
Takufa jamani.
Soa na Ahoua.
ukiangalia wote wafupi.
Soa kasokota hapa kinywele.
Akionekane
Ukuona?
Sasa akionekani
tukiwa juu akionekane.
Hata kile kilikuwa
Oh, ni
Sisi tuko
akionekani.
sisi.
juu kule baba.
Unge zoom.
Utazoom vipi?
Unazumu wapi?
Wazumu Azam TV ndio wazumu. Sisi kazi yetu ni kusherekea na kuburudika na kuangalia wanafanya kitu gani.
Kusherehekea na kuangalia wanachokifanya wachezaji wetu.
Wakati mchezo unaendelea kipindi cha kwanza watu ni kama vile uwanja ulikuwa kimya, japokuwa watu walikuwa wachache, lakini mbali na kuwa na uchache, lakini mlikuwa
Simba mwenda pole ndio
ndio mla nyama.
Mla nyama.
jibu lako nimejibu vizuri kabisa. Uongo mzee?
Bila shaka.
kwamba kimya kile hakikuwa kinaashiria uoga kwa
Kina kishindo na mbona bado Jumapili tu, pamoja Jumapili tumepata adhabu. Tutakaa nyumbani, hakuna shida. Lakini tunatumaini tutakaa nje hapo kuwasubiria.
Hapo.
Wakimaliza
Tutakaa nje hapo Jumapili kuwasubiria wachezaji wetu
Hapo.
Hapo nje pana TV tutajazana hapo.
Jumapili watakavyoshinda. Tutasubiri hapo nje. Tutasubiri, tuko tayari sisi. Uongo mzee?
Mapema.
Tutakuwepo hapo.
Kweli.
yani nyie mmejiandaa kabisa.
Tumejiandaa sisi vizuri kabisa. Jumapili tutakuwa tuko nje hapo tunasubiria wachezaji wetu wakitoka. Sisi tumepiga faini nani?
Na tuko tayari.
Tuko tayari.
Sawa, Roberto, mchezo unaofuata ni kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini mwalimu kocha Suleiman Matola hatakuwa kwenye eneo la benchi la ufundi, maana kuwa sehemu ya mchezo kulingana na kadi nyekundu aliyoipata.
Naam.
Anaenda kusimama Hemedi Morocco, sehemu ambayo imezua mtafaruku na maswali mengi sana, kwa nini Hemedi Morocco? Pengine tuambie namna gani ambavyo nyinyi mmejiandaa kisaikolojia kulingana na kile ambacho atakionyesha.
Sisi kama mashabiki tunawachia viongozi.
Naam.
Wao ndio watakaamua kwamba okay jamani, Morocco anafanya 1 2 3, na sisi kama mashabiki tunamtakia mema kwanza Morocco, nani kocha wetu kwa muda, na atapata ushirikiano mzuri tu pamoja na viongozi.
Tunamwombea. Kweli.
Kwa hiyo hiyo benchi la ufundi najua akikaa na viongozi wa Simba pamoja na wachezaji tutapata matokeo mazuri tu.
Sana.
Uongo ndugu zanguni?
Ah, ni kweli.
Yaani kimataifa kwa Simba no problem.
No problem.
Kimataifa.
Kimataifa sisi wazo letu kwanza, kituo cha kwanza nusu finali, klabu bingwa nusu finali.
Kimataifa. Bas.
Hayo mengine basi atajalia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ila kituo cha kwanza
Nusu finali, robo finali tumechoka.
Nusu finali.
Hao wengine hata nusu finali watoboi.
Hao wengine
Hao wengine makundi kaka, kakundi, makundi ndio mwisho.
hawatotokea popote. Hawatotokea popote. Hawatotokea popote.
Watabakia hapa hapa.
Watabaki hapo hapo.
Funua vitabu vyote.
Ndio.
Kuna Quran, kuna Biblia.
Ndio.
Funua, kuna kifungu kimeandikwa Simba ndiyo timu pekee Mwenyezi Mungu amechagua kuchukua ubingwa wa Afrika. Timu ya kwanza.
Ogopa sana hiyo.
Kitabu gani?
Sikutajii, nakupa swali, kodi nimekupa hilo.
Ah, hiyo kodi kaka.
Katafute mwenyewe.
Kwa hiyo mimi ndo nina jukumu la kutafuta.
Kapambane nalo.
Ndio.
Lakini hiyo yani za ufukunyuku chini ya kapeti kaka.
Bwana, asante sana.
Bana, shukrani sana ndugu zanguni. Tujiandaeni kwa ligi inayoanza. Tushaanza vizuri kwa kweli, na tunaombea viongozi wetu, wachezaji wetu, tuko pamoja.
Naam. Kweli.
Tuko pamoja au sio bwana? Asitokee mtu yeyote akaanza kwa disappoint wa nani. Alafu hivi Simba Queens tuombee na vile Simba Queens usajili unaendelea.
Wanaendelea na usajili.
Simba Queens huyu ndio mtu ambaye anaye control account ya Simba Queens.
Simba Queens.
Huyu hapa huyu.
Huyu huyu.
Kuna page moja ya Simba Queens, huyu hapa huyu. Waambie dada zetu tuko pamoja nao.
Tuko nao nyuma yao, tuko tunawasapoti.
Usajili tunaona unaendelea vizuri, na dada zetu ni hatari.
Naam.
Tunaombea na tuko pamoja nao.
Wana baraa.
Wanasema kwamba wao wa mchongo wanawasemea sana wanaume na nini, lakini dada zetu tuko pamoja nao.
Tuko pamoja nao.
Tuko pamoja nao. Hakuna kuacha chochote.
Naam.
Nashukuru sana ndugu zangu. Simba Queens kwa heri bwana.